Kiukweli sisi wote tumetokea kwenye kundi hili moja na ni Kaole, na mimi nilianza kuingia Kaole kabla ya Kanumba. Kanumba alinikuta mimi nikiwa Kaole. Sema tulivyotoka kwenye ule mfumo wa kwenye vikundi na kuanza kujisimamia wenyewe, yeye tena Kanumba alishaanza kupata connection na watu wakubwa. Kwa hiyo kuanza kutengeneza filamu sasa, yeye Kanumba ndo alianza kusimama kama producer. Kwa hiyo hile ndio ilikuwa ilianza tukatengeneza kama kundi, tukawa watu wamoja. Kwa hiyo ninaweza kusema pia yeye ana mchango mkubwa sana, kwa sababu kwenye upande wa movie yeye ni mtu wa kwanza ambaye alinipoint.
Kufanya naye kazi hasa, kuna kazi nyingi ambazo umefanya. Kazi ipi bora ambayo unahisi ulifanya naye na huwezi kuisahau?
Kuna series moja nilicheza naye, ilikuwa siwezi kuitaja hiyo nani television, ilikuwa inaitwaje? Jina kidogo limenitoka. Kanumba alikuwa ni kipofu. Hiyo ni nani yangu bora sana kwangu, na kwa upande mwingine ni tamthilia ya Johari. Yeah.
Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV? Karibu sana kwenye exclusive interview. Jina langu ni Viga Galaxy 96 Victor Madaha. Bana, leo niko na exclusive interview na moja ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye Bongo Flava kwa maana ya muziki kwa ujumla na vitu vingine kaa hizo. Na maswali mengi sana. Naitwa Mainda. Mambo?
Poa.
Tuko vizuri?
Tuko vizuri.
Bana, moja ya vitu ambavyo navipenda kutokea Bongo Movie, wewe ni miongoni mwa wasanii ambao nimekutazama muda mrefu sana na niko na furaha pia kukutana na wewe.
Nafurahi pia.
Diva miongoni mwa watu ambao amekutaja pale, wewe ni miongoni mwa wasanii ambao umevutia kufanya movies. Ile kwanza umejisikiaje leo?
Mimi binafsi nimefurahi sana. Sikujua kama naye pia ni shabiki yangu. Nimefurahi sana na ninampenda kama yeye ambavyo ananipenda. Na nashukuru kile ambacho nakifanya anakikubali na amekielewa.
Yes.
Kwa hiyo inanipa nguvu zaidi ya kufanya vizuri. Yeah.
Tuzungumzie kwanza Bongo Movie kwa ujumla hasa. Wewe ulianza vipi hasa? Kwa sababu kuna story nyingi sana ambazo watu hawazifahamu kuhusu Mainda na nini. Nataka watu tuwape story ambao wanakutazama.
Uanzaji wangu una story ndefu sana. Yaani ina story ndefu sana, lakini haikuwa ni mpango wa mimi kuwa mwigizaji, niseme hivyo, haikuwa ni mpango. Lakini jinsi ya kutokea ilivyotokea tokea tu, niseme tu ni neema. Lakini haikuwa ni mpango kwamba siku moja nitakuja kuwa mwigizaji, hapana.
Kanumba ni miongoni mwa watu ambao wamesababisha hapa ulipo wewe, na ilikuwaje kukutana na Kanumba? Kwa sababu naamini ulirise kipindi chake.
Siwezi kusema Kanumba ameniinua kwa sababu kiukweli sisi wote tumetokea kwenye kundi hili moja na ni Kaole, na mimi nilianza kuingia Kaole kabla ya Kanumba. Kanumba alinikuta mimi nikiwa Kaole. Sema tulivyotoka kwenye ule mfumo wa kwenye vikundi na kuanza kujisimamia wenyewe, yeye tena Kanumba alishaanza kupata connection na watu wakubwa. Kwa hiyo kuanza kutengeneza filamu sasa, yeye Kanumba ndo alianza kusimama kama producer. Kwa hiyo hile ndio ilikuwa ilianza tukatengeneza kama kundi, tukawa watu wamoja. Kwa hiyo ninaweza kusema pia yeye ana mchango mkubwa sana, kwa sababu kwenye upande wa movie yeye ni mtu wa kwanza ambaye alinipoint.
Kufanya naye kazi hasa, kuna kazi nyingi ambazo umefanya. Kazi ipi bora ambayo unahisi ulifanya naye na huwezi kuisahau?
Kuna series moja nilicheza naye, ilikuwa siwezi kuitaja hiyo nani television, ilikuwa inaitwaje? Jina kidogo limenitoka. Kanumba alikuwa ni kipofu. Hiyo ni nani yangu bora sana kwangu, na kwa upande mwingine ni tamthilia ya Johari. Yeah.
Kwenye Johari hapo pia, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo vinachanganya watu. Johari ilikuwaje hasa?
Ilikuwaje kivipi yani?
Kwa mtu ambaye wewe hasa ilivyokutoa na nini, namna mlivyokutana pale, naamini miongoni mwa kazi ambazo ziliwafikisha mbali zaidi.
Kwanza naweza kusema story ya Johari ni story ambayo tayari tulishaicheza mwanzo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwepo. Lakini kwenda kutengeneza kwenye movie aliifanya kwa ubora zaidi. Kwa hiyo ni kitu ambayo tayari tulikuwa tumeshakifanya. Tulishatengeneza, ilikuwa kwenye series, kwa hiyo akaiboresha zaidi ndio ikatengeneza kwenye mfumo wa movie.
Kuna ile ambavyo kuna baadhi ya scene mko unacheza kama mtu ambaye kuna watu umeugua ukimwi na vitu vingine kama hizo, zile hazikusumbua mtaani? Kwa sababu naamini kipindi kile mtu akikuona kwenye TV alikuwa na ile kuamini kabisa kwamba mtu aamini kama mnaigiza na anaona kama ni reality. Ilikuwa ikusumbui huko mtaani?
Mimi haikunisumbua chochote kwa sababu ni kitu ambacho kimeandikwa. Nimeona mimi nilikuwa tunafikisha ujumbe. Kwa hiyo haikunisumbua kwa kitu chochote kile. Yeah.
Pengine kwa sasa hivi utofauti wa kipindi kile na sasa hivi, kwa mfano kuna watu ambao wamekuwa watu wakizungumza kwamba pengo Kanumba alizibiki na nini, tangia aondoke yeye series kama imesimama hivi. Wewe umekuwepo kipindi hicho mpaka sasa hivi na bado mpaka sasa hivi kwa dosari na vitu vingine kama hizo, unaionaje sasa tasnia?
Kwanza nirudi hapo kuna kusema kwa Kanumba, unajua kila mtu ana ladha yake na kila mtu ana wafuasi wake. Kwa hiyo Kanumba kama Kanumba bado ana nafasi yake. Pengo lake tunaweza kusema halizibiki. Sijui umenielewa. Na kuhusu kusema kwamba hapa katikati industry kidogo iliyumba, mimi nahisi ni kwa sababu tu mfumo wa wazalishaji na nini, umeona wawekezaji pia, umeona, lakini sio kwa sababu yeye aliondoka. So unaona sasa hivi kazi imerudi kwa sababu watu wanaweka nguvu. Kama hivyo umeona kama DSTV, umeona wametia nguvu. Sasa hivi sehemu za kupeleka kazi zipo zinaonekana. Kazi zinarudi kwa nguvu pia.
Kuna hili MAINDA ambalo kwa mfano umezungumza, kwa mfano kama nyie wakati mnatoka mlikuwa mnaenda labda Kaole kama sehemu kama zile, mnafundishwa namna ya kuigiza, kufanyaje. Nowadays watu wanaangalia uzuri eh? Mtu amepata fame, amejulikana kidogo, anaingiza kwenye kuigiza. Hii ina maana gani hasa kwenye kiwanda chetu cha Bongo Movie kwamba ukiwa na muonekano mzuri tayari wewe ni mwigizaji? Unalizungumziaje hilo hasa kwa madirector kutafuta watu kama hao?
Hapo kwa madirector kitu ambacho naweza kuzungumza kwanza, siku zote mchele na pumba, na mimi ni chuya, wanasema mchele na chuya vikiwekwa sehemu moja kitaonekanika tu, huu ni mchele, hii ni chuya. Kwa hiyo kwa vyovyote vile hata mtu akiangaliwa sura, akiangaliwa shape, bado kipaji kinahitajika. Sijui umenielewa? Vyovyote vile hatukatai uzuri, hatukatai watu kuwa na shape kwamba waingizwe, hatukatai, lakini bado itabaki pale kipaji ndio kinachomtambulisha mtu. Sijui umenielewa? Kipaji ndio kile. Kuangalia watu wengi hata wa nje, umeona watu, unamwona mtu tu wa kawaida, lakini ukija kuangalia kuna yule dada ni South Africa, nani Nyongo, nani sijui, umeona jinsi alivyo, lakini umeona alivyoenda mbali.
Yeah, sure.
Sijui umenielewa? Kwa hiyo kuna kitu watu wanakiangalia kutoka ndani. Sijui umenielewa? Kipaji namba moja. Tunakuja kuangalia uzuri, hiyo shape na hivyo vitu vingine, lakini kwanza kipaji.
Kuna naomba uniambie kwa namna unavyoona wewe. Mtu kama anasema nani Ludiva ambaye naye siku hizi tumeona akiwa akiigiza, unamwonaje kwenye kuigiza?
Kiukweli niwe mwazi, anafanya vizuri.
Anafanya vizuri.
Unajua sasa kuna ile kitu, kuna mtu tayari ana talent. Kwa sababu tu yeye ametokea kwenye mziki, kwa hiyo mtu mwingine anaona kama, umenielewa? Lakini kwa Lulu Diva ana kipaji.
Nicole? Nicole.
Wewe unataka kunigombanisha na watu.
No. Tunaambiana ukweli kwa sababu ni kitu ambacho tutakifanya kila siku eh.
Anafanya vizuri. Anafanya vizuri.
Lakini kwa sababu mimi naamini wewe unapenda kuongea ukweli. Watu gani ambao unahisi kabisa hao wameingiza tu lakini kwenye uigizaji wao bado?
Hapana kwa kweli. Ambao bado. Siwezi kusema, siwezi kusema kwamba bado. Unajua producer mpaka anamchagua mtu ama director anamweka mtu katika ile kazi ambayo anataka, kuna kitu anakitaka. Sio, umenielewa? Kuna kitu anakitaka. Kwa hiyo kwa kila mtu ambaye anacheza katika hizo kwa nafasi yake, mwenye hiyo kazi kuna kitu alikuwa anakitaka. Umenielewa? Kwa hiyo sasa mimi siwezi kuzungumzia kwamba anaweza hawezi, kwa sababu siwezi kujua mwenye story alikuwa anataka nini. Sijui umenielewa?
Basi Diva yuko hapa leo, umeingia naye kwenye dosari hasa. Unategemea kipi hasa kwake na unamwonaje hasa kwenye kuigiza? Umejaribu labda kucheza naye scene kadhaa na nini? Ni mtu wa namna gani hasa? Anaweza pia?
Kwanza tu wenyewe wewe mwenyewe unamuona ana confidence, ni mtu ambaye anaelewa nini anachokifanya. Kwa hiyo ila mimi naamini, ninaamini. Na siku moja utarudi tutaongea tena. Ninaamini, nina imani naye anaweza.
Anaweza. Anaweza kabisa.
Anaweza.
Vizuri.
Anaweza, niamini mimi anaweza.
Hivi juzi niliona hii lakini sio kwa samahani, lakini kwa sababu nakutoa sehemu nyingine. Niliona Mimi Mars ambaye pia ni actor alibadilisha kwenye nani scene ambayo alikuwa anacheza kawekwa mtu mwingine, kwa maana Lulu Elizabeth Michael. Watu wakaanza kuja ile ku minongono na nini kwamba huyu mtu unafanyaje kumtukana na nini zile. Wewe kama mwigizaji pia waga, ni vitu gani hasa ambavyo waga vinawasumbua hasa watu? Kwa mfano kama hivyo mtu anabadilishwa analetwa mwingine kuja ku replace nafasi ya msanii mwingine ambaye alikuwa anaigiza labda kwenye character fulani hivi.
Sasa hapo ni jibu ya Lulu Diva, ni jibu ya
Tujibu hii kwanza ya Mimi Mars na Lulu Elizabeth, hawa wawili kubadilishwa, mmoja kutolewa kaekwa huyu.
kwanza siwezi kuwazungumzia wahusika, nitazungumza kwa producer na director.
Unajua mpaka mtu anambadilisha mtu huwezi kujua kuna changamoto gani zimetokea. Kama hivyo watu wengi wanajua Mimazi ni nini kilimpata. Sijui umenielewa, ni kitu ambacho kiko wazi. Kwa hiyo huwezi kujua labda mtu bado alikuwa hayuko kwenye afya njema, hawezi kuendelea kuna hiko kitu. Na ile story inatakiwa kurun, sijui umenielewa, haiwezi kuendelea kukaa pale tu inamsubiri mtu mmoja kwa sababu kumbuka ile ni biashara, sijui umenielewa, ile ni biashara. Mtu hawezi kusema tu abaki hapa. Kwa hiyo mpaka unaona producer anafanya maamuzi magumu hivyo, yeye pia huko nyuma ujue anapata changamoto ya kibiashara. Sijui umenielewa eh? Kwa hiyo mtu hawezi tu kufanya kile kwa sababu tayari kumbuka yule ni mtu ambaye ameanza naye, umeona, na ana kipaji kizuri na anaigiza vizuri, alafu kumbuka pia ana mashabiki wengi. Tumeona alivyotoka, tumeona watu ambao wengi waliokuwa mashabiki zake. Kwa hiyo mpaka yeye producer mpaka anafanya hivyo, kumbuka naye pia ameumia. Sijui umenielewa? Sio kwamba amefanya ni kitu kirahisi. Kwa hiyo wakati tunaangalia hawa ambao ameingizwa na aliyetoka, pia tumfikirie na yeye.
Hivi unaamini kwa watu maarufu kufanya hizi surgery kwenye kuzibadilisha muonekano ili uvutie kwa watu ambao wanakutazama?
Naamini
Unaamini kwenye hilo?
kwa mimi kwa kweli unajua kila mtu ana utaratibu wake katika maisha. Sijui umenielewa eh? Kwa hiyo huwezi kumjaji mtu yoyote. Kwa mfano mimi nina tattoo. Sijui umenielewa, si kitu ambacho sikuzaliwa nacho.
Yeah, sure.
Sijui umenielewa eh? Nimefanya. Sasa mpaka mtu anafanya huwezi kumjudge, huwezi kujua ni nini yeye mwenyewe nini anataka. Sijui umenielewa. Kwa hiyo ni kumwachia tu mtu mwenyewe binafsi kwa kile ambacho kitu anakifanya.
Una mpango huo wewe?
Mimi kwa kweli hapana. Mimi ni mwoga sana kwanza.
Kwani?
Basi mimi ni mwoga. Yaani tu jamini tu jua tu mimi ni mwoga. Yaani ni mimi ni mwoga. Kuona tu kitu kinapita kwenye mwili wangu kuchana tu hivi. Mimi ni mwoga sasa. Sindano tu naogopa. Hata hizi zenyewe tu nilichora lakini cha moto nilikiona.
Hivi ni kweli wasanii wanaogopa sana kuzeeka?
Wanaogopa kuzeeka?
Kuonekana mzee na nini?
Siamini katika hilo. Sijui kama kuna mtu anaogopa kuzeeka.
Sure. Wengi wakidanganya sana kwenye umri.
Wengi? Sasa sijajua.
Wewe kwenye mahusiano yako vipi wewe, hali yako? Mtu ambaye anakutazama sasa hivi anatamani bana, nataka nimcheki Mainda bana, tujenge familia.
Mahusiano yangu tena. Mahusiano yangu.
Mtu anakutazama anasema tujenge familia.
Mahusiano yangu yako black and white.
Tujenge familia.
Bwana. Masuala tuachane nayo. Hayana umuhimu sasa hivi.
Hivi ni kweli vijana ambao wanawafuata nyinyi, sasa wengi wanaamini kama mashangazi, labda wanaamini kama vile mashangazi.
Mashinini?
Hiyo imekuwa ikizungumza sana hiyo, kwa sababu wewe pia ni star ambaye una experience hivyo vitu. Vinakukera hivyo vitu kuitwa wadada kama nyinyi ambao labda mmefanikiwa, labda mmefika somewhere, mna image yenu na nini, kuita mashangazi na ni kweli hasa mnawalea hawa vijana?
Wewe unavyoniona mimi nafanana na mshangazi kwanza. Tuanzie hapo.
Mbona kama unakuja nakataa.
Inakuja nakataa, basi ibaki hivyo inakuja hapo nakataa. Lakini pia unavyosema sijui kuwalea watu, unajua mimi bado narudi pale pale, ni maisha binafsi ya mtu. Unajua huwezi kujua mtu anataka nini au anafanya hivyo kwa nini, sijui umeelewa. Hayo ni maisha binafsi ya mtu.
Wasanii wenzako wanafanya hizo. Wapo wasanii tena waigizaji hawa.
Bwana, sasa tatizo nyinyi mnatuonea sana sisi wasanii. Mbona hivyo vitu vinafanywa na watu wengi tu kwa sababu watu wengine labda hawafahamiki. Sijui umenielewa eh? Unajua si kitu kikifanywa na msanii kinaonekana ni kikubwa sana. Lakini kumbe ni vitu tu vya kawaida, yani ni vitu tu ambavyo vipo. Kuna watu wanafanya vitu vya ajabu zaidi hata hao wasanii. Kwa hiyo wewe kusema mtu ni maelewano kwanza kati ya mtu na mtu. Sijui umenielewa eh? Ni maelewano kati ya mtu na mtu. Umri ni namba tu. Huwezi kusema eti sijui kama watu wanaelewana. Unajua mtu anaweza kawa ni mdogo lakini akawa na hapa kichwani yuko vizuri. Sijui umenielewa. Akakushauri hata wewe mshangazi mwenyewe ukashangaa. Umeona, akakuongoza. Kwa hiyo ni makubaliano, kuangalia tu mtu ana focus gani hivyo.
La mwisho kwa ambao nakutazama sasa hivi.
Mwisho.
Waambie nini?
Nawapenda. Ni mimi nachoweza kusema nawapenda sana. Nashukuru sana kwa mapokeo makubwa ambayo mmenipa. Mungu wangu awabariki sana. Jamani, endeleeni kunisupport hivyo hivyo.
Mtandao nakupataje?
Official Mainda Suka Instagram.
Basi tufanye tukatafute jamani, au vipi?
Kabisa jamani, mkuje.
Asante.
Asante na wewe.
Haya.